Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Saimuni fi alkanisati Kigoma. Ana wariktu almabamba sahri karia. Uhibna atatalam lughatu arabia. Ana jayid, ahlan wa sahlan. Walakini aishu fi Kigoma, Tanzania, min Tanzania. Karibu sana ndugu msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Tunaendelea na vipindi vya Jifunze Lugha ya Kiarabu. Tumeona video ya kwanza, tumeona herufi kuanzia ya kwanza hadi ya 13. Sasa tunakwenda kwenye herufi hii hapa, inaitwa dal. Dad, inaitwa dad. Dad ikiwa iko positive inaonekana namna hii, inaonekana namna hii, namna hii dad, dad. Halafu ikiwa manake hapa tunaita ikiwa isolated inafanana hivi isolated dad, dad. Halafu ikiwa mwanzo wa sentence dad inakuwa hivi, hii hapa dad, hii hapa dad, dad. Halafu ikiwa katikati ya sentensi inafanana hivi. Halafu ikiwa mwisho wa sentensi inakuwa hivi dad, dad, hivi dad. Halafu tunaenda dwad, dwad, maana yake inakuwa kama dad isipokuwa ina kinukta fulani hapa, ina kinukta hapa dad, hiki hapa, hiki hapa, nafikiri hiki unakiona, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, kidad hiki dwad, dwad inakuwa kama hii isipokuwa hii inakuwa ina nukta juu. Halafu hapa inaitwa isolated letters. Hapa naonesha namna herufi za lugha ya Kiarabu zinavyobadilika katika neno. Ikiwa katikati au ikiwa mwanzo wa neno inafanana hivi. Ikiwa mwanzo wa neno inafanana hivi. Ikiwa katikati ya neno inakuwa hivi. Ikiwa mwisho wa neno inakuwa hivi. Kwa kuna dad na dwad. Tofauti yake ni hivi vinukta tu, moja ina nukta nyingine haina, lakini inapokuwa katikati, inapokuwa mwanzoni zinafanana. Halafu herufi nyingine ya Kiarabu inaitwa ta, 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 hii hapa ta, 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 tarib, tarib au tayibu, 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 maana yake kama fine, fine, nice, tayibu au taribu au tarabu, ta, tarabu, ta, ta. Halafu ikiwa hapa inakuwa positive, ikiwa tunaita isolated, ikiwa haina fatiha, ambayo fatiha tulisema mwanzoni mwa video, fatiha ina play kama a, halafu kasra ina play kama e, halafu wau ina play kama u. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu herufi au sentensi inabadilika kulingana na mwanzo wa neno, mwanzo wa neno, mwanzo wa neno, halafu katikati ya neno, tukianzia hapa ba, ikiwa mwanzo wa neno inafanana hivi ba, ikiwa katikati ya neno inafanana hivi, inafanana hivi. Ikiwa mwisho wa neno ba inafanana hivi, hivyo hivyo. Halafu tunaingia herufi nyingine ambayo ni the, the, to, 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 to inaonyesha ta inakuwa iko haina chochote hapa juu, nataka kufanana na the, the, the ina kinukta hapa juu, the, the, the. Kwa hiyo the ikiwa mwanzo ambayo ni isolated, ikiwa mwanzo kwa uandishi, halafu katikati inafanana hivi, katikati, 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 dho, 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 dho. Tofauti na hicho kinukta. Ikiwa mwisho wa sentensi inafanana hivyo, inafanana hivyo, inafanana hivi. Mwanzoni mwa sentensi inafanana, I mean mwishoni mwa sentensi maneno dho hii hapa. Alafu neno jingine ni Ain, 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 yapo ain. Mwanzo wa sentensi kuna ain na ghain. Tofauti ni nukta hii hapa. Hii haina nukta kwa juu, hii ndio ain. Hii ghain ina kinukta juu. Sasa zikiwa mwanzo wa sentensi zinafanana, kinakuwa kama kikoleo fulani kilichorazwa hivi, kikoleo fulani hapa, alafu katikati inafanana namna hii, namna hii inafanana hivi, kimchoro hivi, alafu ikiwa mwisho wa sentensi inafanana hivi. Kwa hiyo ain na ghaini, kinachotofautisha ni herufi. Ain haina chochote, ghaini ina kinukta. Alafu tuna kafu. Kafu iko hapa, kafu. Kafu inakuwa kama kijii fulani, halafu inakuwa na vinukta, kinukta juu. Kuna kafu na kafu, kafu na kafu. Yeah. Kafu ya nyepesi yenyewe ni kama kiero fulani, alafu kwa mbele kunakuwa na s. Inakuwa iko hivi kaf kaf kaf, simple, inakuwa hivi. Hii ni kaf, hii ni kaf kaf kaf. Lakini ikiwa hivi, hii ni ka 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 ka. Kwa hiyo hii ni kaf ka kaf, hii ni kaf ka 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 kaf, hii ni ka kafiluna kafiluna kafiri kafiri. Basi mtazidi kujifunza mambo mengi. Ka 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 kaf kaf. Okay, basi ikiwa hii kaf ikiwa isolated inafanana hivi, wakati mwingine vinukta viwili hapo. Halafu ikiwa mwanzoni mwa sentensi kafu inakuwa hivi, ikiwa katikati kafu inafanana hivi, ikiwa mwisho kafu inafanana hivi hivi. Nimechora vipicha viwili lakini inamaanisha ni mamoja tu. Hii namba 20. Kafu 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 kafu. Kwa hiyo ukiweza kujua namna hii, namna zinavyobadilika, utaweza kugundua kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha nyepesi sana, lakini pia lugha ya Kiarabu inaweza ikawa ni ngumu sana kama hufanyi mazoezi ya kuzibadilisha badilisha namna zinavyobadilika. Hapa kama unapokiona hiki ni kitabu wanatumia sana kwenye madrasa. Madrasa ni madarasa au darasa au somo la kujifunza. Kwa hiyo hii inaitwa juzuama. Juzuama wanasema hii hapo juzuama, juzuama, juzuama. Juzuama ni kijitabu ambacho kina sura kadhaa za Qur'ani, lakini zaidi ya yote kinamfundisha mtoto kuanzia au yeyote anayejifunza lugha ya Kiarabu kuanzia basic lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndio maana katika kitabu hiki ni moja ya kitabu nilikinunua msikitini. Nilikwenda msikiti mmoja wa Wasuni sehemu fulani, nikawa nimenunua hii Juzuama. Juzuama. Maana yake hata hili neno nimeandika Simoni Liberio, nimeandika kwa Kiarabu jina langu hapa Simoni Liberio. Simoni Liberio. Hii ya kwanza ni Simoni, hii ya pili ni Liberio. Aha. Liberio. Aha. Liberi. Sasa lugha ya Kiarabu kama unavyojua, ndio maana ukitaka kuzielewa hizi herufi lugha arabia utapaswa kujifunza hapa. Unaona kama zilivyo.
Kuna ali, unaanzia juu kushoto kulia kule, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, rar, zei, sin, shin, sin, shin, dad, dad, tad, tod, halafu ain, ghain, kaf, zinaendelea hivi hivyo. Ain, ghain, kaf na nyinginezo. Kwa hiyo video ya kwanza ilionyesha tulidili na herufi za Kiarabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kwa hiyo sasa video hii ya pili tumeenda 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kwa hiyo hapa mtazamaji wa Libe TZ Learning, subscribe, unanidai video moja ili tuweze kumaliza zoezi hili la mazoezi hivi, alafu tuanze kuandika sasa maneno mbalimbali: abana, Adam, masijidi, tabibu, Dawood, insaan na vitu vingine. Hapo ndo tutachangamka. Kwa hiyo subscribe ili upate video kama 500, naziandaa video 500 hivi mtazipata ili tuweze kwenda pamoja. Nikimaliza utafiti wa lugha ya Kiarabu na hamia lugha ya Kifaransa, tuseme lugha ya Kijerumani. Lugha ya Kijerumani na Kifaransa tunaweza tukapiga double double. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna ismi abuna Saimuni fi alkanisat, ana mudarisu fi lughati arabia, walakini ana talib fi lughati arabia fi miha Yakub Filistiniya wa Sheikh Alawi min Nigeria. Ma asalama, mashallah, mashallah, mashallah. Ahlan wa sahlan.